Alcatraz maarufu kama The Rock. Hili ni gereza lililojengwa katika kisiwa cha Alcatraz chenye eneo la ukubwa wa heka 12 karibu na jiji la San Francisco nchini Marekani. Gereza hili lilifunguliwa rasmi Agosti 11 mwaka 1934 na lilionekana kuwa sehemu sahihi na ngumu kutoroka, sehemu ya kuwahifadhi wahalifu hatari na katili zaidi nchini Marekani. Alcatraz lilikuwa ni gereza hatari na lenye ulinzi mkali zaidi nchini Marekani. Majaribio ya wafungwa kutoroka katika gereza hili yalikuwa ni nadra sana kutokea, na wote waliokamatwa wakijaribu kutoroka waliuawa ama kutupwa baharini. Tangu kufunguliwa kwa gereza hili, hakuna jaribio lolote la wafungwa kutoroka gerezani lililofanikiwa, isipokuwa jaribio moja pekee. Jaribio lililopewa jina la The Greatest Prison Break of All Time, yaani tukio la kutoroka gerezani la kipekee zaidi la muda wote. Juni 11 mwaka 1962, wafungwa watatu walifanikiwa kuivunja rekodi ya muda mrefu ya gereza hili. Kupitia mipango mingi iliyotumia zaidi ya mwaka mmoja kuandaa, Frank Morris pamoja na ndugu wawili John pamoja na Clarence Anglin walitoka katika sero zao hadi nje ya gereza na kutokomea. Tangu wakati huo hawakuweza kupatikana, aidha wakiwa hai ama wamekufa. Gereza hili limejengwa katika kisiwa kilichozungukwa na maji ya bahari yenye baridi kali kweli kweli. Maji haya yalikuwa na nyuzi joto 10 hadi 18, kiasi cha kwamba ukitumbukia katika maji hayo unaweza kuhisi unaganda kwa kuwa baridi yake siyo ya kitoto hata kidogo. Siyo hivyo pekee, licha ya baridi kali ya maji hayo, bado kulikuwa na umbali wa kilomita 2 hivi kutokea katika gereza hilo hadi kufikia nchi kavu katika fukwe maarufu ya San Francisco. Hii ikiwa na maana ya kuwa hata ikitokea mfungwa akafanikiwa kutoroka gerezani, hakuna dalili zozote za kufanikiwa kuvuka maji ya bahari hii hadi kufikia nchi kavu. Gereza hili lilikuwa na kuta imara zilizojengwa kwa zege zito na nondo, pamoja na walinzi waliokuwa na ruhusa ya kushoot na kuua mfungwa yoyote anaye.